Umesema unaitwa nani?
Wilfred
Wilfred. Ehe.
Odhiambo.
Wilfred Odhiambo. Mimi naitwa Hamza Nasur, ama ukitaka unaweza niita Hamza Yesu. Uko na swali la kutuuliza?
Mimi niko na swali.
Uliza.
Niko swali moja tu.
Uliza baba.
Leo naona watu wanakula Christmas.
Ndugu yangu.
Mi sijui ni Christmas ya watu walifungwa ama ni watu wa Christmas.
Aha, hata sasa wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi nitaka niokolewe kwa Uislamu, lakini sijui Ukristo iko upande gani.
Oh, sasa ina maana hata huko kwa Ukristo. Uko kwa we.
Nilikuwa kwa Ukristo kwa sababu nilijua Yesu
Ehe. Abeda beda pili. Beda beda beda. Ehe.
Nilijua Yesu anazaliwa leo.
Kumbe
Na sijui kwa nini watu wanakula mzuri na sijui.
oh, haya sawa, nimekusikia. Hiyo kuna mwalimu atakujibu hapo.
Korani.
Sasa
Mwalimu, niambie swali.
chukua maiki kwanza.
Ninayo.
Ndugu yangu Wilfred, tulia hapo hapo, mimi napenda sana. Kuna walimu wamejiandaa kwa ajili ya maswali yako, usiwe na wasiwasi. Haya, mpe huyu.
Haya, kakangu anayo.
Hatuwezi tukaanza na
Yes, mimi naitwa Victor Ouma.
Victor Ouma.
Yes.
Amani ya Mungu iwe nawe Victor.
Nawe pia.
Asante sana. Mimi naitwa Hamza, nishakwambia.
Sawa, mimi yes.
Victor, uko na swali la kutuuliza brother?
Ndio nina swali.
Hebu uliza.
Nilikuwa nauliza hivi. Sasa leo tunasele Christmas, si ndio?
Ndio. Ehe.
Na mimi nasikia Christmas ni siku ya kuzaliwa kwa Yesu. Sasa nyinyi Waislamu, nyinyi mnasele Christmas yenu lini?
Oh. Leo maswali ni ya Christmas, tunajaribu kujitoa.
Sina, ngoja tu niulize.
Uliza Ouma.
Bado sijamaliza. Wacha niulize. Kwa sababu unaona leo naona tu wa Christian ndo wanasele.
Uliza. Ehe.
Sijaona Waislamu wanasele tu kwa manyumba.
Allah.
Sijaona Waislamu wanasele kwa makanisa.
Allah.
Sasa nauliza Christmas yenu. Hii ndio siku Yesu Kristo alizaliwa.
Ndio.
Umesema anaitwa nani kwa Isa?
Sisi kwa Qur'ani tunamjua kama Isa.
Anaitwa Isa. Sasa kwa Quran alizaliwa lini?
Sasa Ouma,
Ndiyo mimi.
mimi nataka tuende polepole.
Tule tu pole pole.
Ehe.
Na kuelewa.
Lakini kwanza mimi pia nataka nikuulize swali, kwa sababu kawaida ya Yesu alikuwa kabla hajajibu swali anauliza swali pia. Sawa ndugu yangu?
Si ndio hiyo?
Yesu pia alikuwa anauliza swali kabla hajakujibu anakuuliza swali. Wewe ni Mkristo, si umesema?
Mimi ni Mkristo
Asante sana. Ndani ya Biblia kuna mahali imeonyesha Yesu alizaliwa tarehe gani?
wanasemanga alizaliwa 25.
Wewe si ni Mkristo?
Si leo tunasele.
Ngoja kwanza, Ouma.
Mimi
Wewe si ni Mkristo?
ni Mkristo but
Asante sana. Ndani ya Biblia unajua kusoma Biblia, si ndio?
ndio. Bosi Biblia anajua.
Ehe. Kunayo mahali imeonyesha Yesu alizaliwa tarehe gani ndani ya Biblia?
Hakuna tarehe.
Hakuna.
Hakuna tarehe inaonyesha ati alizaliwa 25.
Alafu sasa hii tarehe 25 Krismasi ilikuwa kwaje?
Sasa mimi sijui kwa sababu tunaselingi tu. Sababu watu wanasele.
Sasa sisi kama Waislamu
Ndio.
Krismasi hatuna shida nayo. Unaona? Kwa sababu hatujui ilitoka wapi. Unaona? Sisi tunafuatia sheria za Mwenyezi Mungu. Waislamu tunasherekea kitendo moja ambayo inapatikana ndani ya Biblia. Sherehe yetu ambayo tunasherekea tunaipata ndani ya Biblia. Hebu angalia katika kitabu cha Hosea, mwalimu wangu. Hosea 9:7
Haya, kitabu ni cha Hosea.
9:5.
Hosea itika ndio huyu hapa. Inasema hivi, 9:5 inasema, mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi
Nini? Nini? Mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
na katika siku ya karamu ya Bwana?
Mpe. Unasikia? Wewe ushasikia Waislamu wanasherehekea Idi, si ndio ndugu yangu?
Ili wa inaselewa lini?
Subiri. Wewe ushasikia ushaona Waislamu wakisherehekea Idi?
Nishaona tunaona.
Ndani ya Biblia inasema utafanya nini siku ya sikukuu ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Rudia tena.
Isa.
Inasema hivi, mtafanya nini
Nini? Hebu sikia vizuri, mtafanya nini
katika siku ya mkutano wa Idi
katika siku ya mkutano wa Idi?
na katika siku ya mkutano wa Idi na katika siku ya karamu ya Bwana?
Mpe. Ina maana siku ya karamu ya Bwana ni
Hiyo ndio siku yenyewe mnasema.
siku ya Idi, sawa? Sasa sisi tunasherekea Idi kwa sababu ni siku ya karamu ya nani?
Ya Bwana.
Lakini nyinyi mnasherekea Krismasi kwa kudai kwamba Yesu alifanywa nini?
Alizaliwa hiyo siku
Hiyo andiko walipata wapi? Sisi hatujaona. Sisi tunasherekea Idi kwa sababu ni amri ya nani?
ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo tunasherekea Idi kwa amri ya nani?
Ya Mwenyezi.
Krismasi sisi hatuna habari nayo. Wewe unasemaje? Krismasi ilipatikaniwa wapi? Kwa sababu sisi pia hatujui.
Kwa sababu hata kwa Biblia haijaandikwa ati Yesu alizaliwa on 25th.
Okay, kwa maana hiyo kama haikuandikwa tufanyeje?
Sasa si mimi nakubaliana na hiyo yenu.
Ina maana unafaa kufanya unafaa kuswali nini?
Sali kwa Idi.
Kusherekea nini? Ukisherekea Idi utaonekana kwa wewe ni nini? Ni Muislamu au Mkristo?
Wewe ni Muislamu.
Ina maana ukisherekea Idi unaonekana kwa wewe ni nini?
Wewe ni Muislamu.
Ina maana wewe kama sasa Ouma unataka kusherekea Idi, unafaa kuwa nini?
Nafaa nikuwe Muislamu.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Niko tayari.
Saizi ampe huko.
Hata kwa saa hizi.
Brother, takbir.
Allahu Akbar.
Nani alikuwa anajua bwana? Nani alikuwa anajua?
Hamna.
Wallahi tena. Kwa sababu mimi ni mwanafunzi, kuna mwalimu wangu hapo nyuma yangu. Nakufadhilisha mwalimu wangu, njoo msilimishe ndugu yetu. Haki ya Mungu, Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu aturehemu sisi sote.
Amin.
Na hii kazi wanasema fatanafasu fima tanafisun. Yani tunganganie.
Ewa.
Wewe ngangana sasa inshallah.
Awe tayari ushang'ang'ana mwalimu wangu. Mimi mwanafunzi tu bado. Sawa. Aya, anna
Amla
anna, sema anna, si hamla, anna
Muha Hamna Ana Muhammad Rasulu la,
Muhammad Rasulullah, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
kwa jina ya Mwenyezi Mungu mwenye rehema
mwenye kurehemu.
mwenye kurehemu.
Nashuhudia ya kwamba Mungu ni mmoja tu, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba Mungu ni mmoja, na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu nisilimishe.
Ewe Mwenyezi Mungu nisalimishe.
Tayari umekuwa Muislamu, umekuwa nani?
Nimekuwa Muislamu.
Sasa tumebakisha tu jambo moja. Mwalimu Isaya 61:1
Aha, kitabu ni cha Isaya 62:1.
62:1. Isaya
Kitabu ni cha Isaya.
62:1 inasemaje?
Nikamate vizuri mwalimu wangu, hii hapa.
Inasemaje?
Inasema 62:1.
Inasemaje?
Haya, nishatua. Inasema 62:1 kwa ajili ya Sayuni.
62:1 2.
Na mataifa wataiona haki yako.
Sasa ndugu yangu, mataifa wa Kenya wote wameona utukufu wako
Na wafalme wote watauona utukufu wako.
na wafalme wote wataona utukufu wako. Saa hii president wetu Uhuru Ruto ashajua kwamba Waislamu wanaongezeka. Twende nawe
Nawe utaitwa jina jipya
ndugu yangu utaitwa jina jipya, endelea, litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
litakalotajwa na kinywa cha Bwana.
Kwa hivyo ndugu, inabidi uchague jina moja la Kiislamu. Ungependa jina gani? Kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yakub, kuna Said, kuna Hamisi la Kiswahili, kuna Hussein, kuna Hassan. Ungependa jina gani?
Ningependa niitwe Musa.
Musa. Takbir! Kwa hivyo kutoka leo utaitwa Musa. Jina la Kijaluo
Victor Ouma.
Auma. Kwa hivyo utaitwa Musa Ouma. Sawa. Kwa hivyo tayari umekuwa Muislamu, karibu sana. Hebu mpatie mzee wangu maiki huko nimsikie.
Karibu, karibu, karibu sana brother.
Mzee, habari ya leo?
Nasema mzima sana.
Mama Pima amekupimiaje leo?
Leo amenifukuza kwa nyumba.
Amekufukuza kwa nyumba? Ulikuwa unauliza swali gani?
Mimi nilikuwa nauliza. Mbona leo ni Christmas?
Leo Ni Christmas.
Waamudi. Nyinyi watu Waamudi.
Waislamu yani.
Mko na siku mlizaliwa na mtoto yenyu yoyote?
Ati kuna
mtoto yenyu yoyote alikuwa anazaliwa na Christmas yenyu?
Haya, asante. Hussein, chukua maiki. Na mzee ameuliza swali mzuri sana. Lakini hilo swali wacha tungojee Ustadh Kibakuli anakuja atajibu. Hebu nione Waislamu wangapi? Lakini bado nitajibu tu. Haya, Waislamu wangapi wamefika leo? Mashaallah. Huyo ameongezeka, ni Muislamu mwenzetu. Haya, hebu nione Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli. Kuna mtu mwenye swali? Kama uko na swali uende ukae pale. Uko na swali? Haya, karibu sana, ende pale kwa meza.
Do.
Songeza tu baiskeli. Wasemaje Hussein?
Sina la kuamba.
Nimesikia do nikajua kumeharibika.
Nakwambia short.
Short,
Na tuko karibu na booster.
Unasikia tu harufu ya short ya waya.
Haya, karibu sana brother. Tulia. Alafu kiti ya blue na t-shirt ya blue ina match kweli. Anayo mic.
Ya nyang'anyi nao mtihani. Ndugu, habari gani?
Mzuri.
Kwanza mimi kwa majina naitwa Saidi, dini yangu mimi Muislamu.
Mimi naitwa Kenneth Baraza.
Wewe unaitwa Kenneth Baraza. Dini yako tungependa kujua dini yako ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Na si kwa ubaya, katika Ukristo unaonaga kuna Seventh Day, kuna watu wa Sunday PGA, kuna Kavoronakia, kuna Maranatha, kuna Wakorino, kuna Renjo Maria. Wewe uko katika dhehebu gani katika Ukristo?
Mimi niko katika kanisa yenye inatumika kuanzia Pentecostal.
Haya, asante sana. Ndugu yangu umeinua mkono, uko na swali?
Ningependa kuelewesha Wakristo.
Uko na swali? Hayo ni meza ya maswali.
Si maswali nitakuja nayo baadaye.
Hapo niulize swali tu, hapo ni kwa maswali. Kama uko na swali ndio unafalia uulize.
Ngoja. Ningependa kuhimiza Wakristo.
Kaa chini, kaa chini tu. Usiogope, kaa chini.
Alafu kuwe na pressure.
Hebu elezea Wakristo kile unaelezea.
Wakristo.
Naam, wanakusikia.
Yesu hakusaliwa tarehe 25.
Very good.
Alisaliwa mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Asante. Ndugu yangu umeniambia unaitwa nani?
Kenneth Baraza.
Kenneth Baraza, maneno haya ambayo umeyasema yanapatikana katika kitabu gani? Katika Qur'ani au katika Biblia? Nisaidie.
Agano Jipya.
Biblia Agano Jipya. Naomba mpatie mwalimu andiko hilo asome ili tuweze kupata kuelimika.
Kwa sasa hii siwezi nikakumbuka. Kitu kenye naambia Wakristo.
Kwa sasa hawezi kumbuka nini? Andiko.
Sina hiyo Biblia kwa sasa hii.
Nikusaidie ndugu yangu.
Asante.
Mwalimu, nisomee kitabu cha Mathayo 22:29.
22 29.
29.
Kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje?
Inasema hivi.
Inasemaje?
Mwapotea.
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 Kwa sababu
hamyajui Usaidizi wa kwanza huo mzee wangu nakupatia.
maandiko.
Watu wengi pamoja na wewe wanapotea kwa sababu hawayajui maandiko. Mpe maiki.
Wala uweza wa Mungu.
Wala uwezo wa Mungu. Kwanza ndugu yangu, kuna kitu kwanza nimekubaliana na wewe.
Yes.
Ni kweli kabisa Yesu hakuzaliwa tarehe 25.
Yeah.
Na kunaye ambaye aliyezaliwa tarehe 25. Ningependa tusaidie Wakristo mimi na wewe, sawa? Tuko katika mwezi wa ngapi?
Wa 12.
Wa 12. Sawa? Tarehe 20 na ngapi?
5.
Tarehe 25. Hebu tuangalie katika Biblia nani aliyezaliwa Disemba Tarehe 25, sawa?
Yes.
Mwalimu, chukua maiki nisomee katika kitabu cha Yeremia 52:31 kama sijakosea.
Alafu kuna ndugu yetu anaomba kalamu hapo, sijui kama ipo.
Kama kuna mtu ana kalamu amsaidie ndugu yangu.
Haya. Inasema ni kitabu cha Yeremia 52.
Inasemaje? Ehe.
Yani
Haya, mpendelee na maandiko.
inashuka na kusema siku ya 25 ya mwezi,
Ehe. Yaani kama siku ya leo tuko Disemba tarehe 25, kulitokea nini?
Evil Merodaki
Evil Merodaki yule mfalme
mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
akamuinua kichwa chake Yoakini
akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda,
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
akamtoa gerezani. Mpe maiki. Kumbe tarehe Disemba tarehe 25 wale Wayahudi walikuwa wanasherekea kutolewa nani? Mfungwa wapi?
Gerezani.
Kwa hivyo leo ukisherekea Krismasi unasherekea mwizi kutolewa wapi?
Hujui kenye unafanya. Barnabas.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, umesema kweli ya kwamba Yesu kuzaliwa Disemba tarehe 20, tarehe Disemba tarehe 25, sawa?
Yes.
Hebu tuangalie Biblia. Je, Yesu alizaliwa tarehe ngapi? Mwalimu, kitabu cha Luka 2 ngapi? 2:6.
Kitabu cha Luka 2:6 1:36.
2:6. 1:36.
Nzuri zaidi inasema hivi.
Inasemaje?
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu
kwenda mpaka mji wa Galilaya,
kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti,
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo
wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema,
Akaingia nyumbani kwa Mariamu akasema,
salamu uliyepewa neema,
salamu uliyopewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake,
Naye Mariamu akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
akawaza moyoni.
Sawa, tulia mwalimu, mpatie maiki. Ndugu yangu, kumbe Mariamu anapata mimba mwezi wa ngapi?
Sita.
Mwezi wa sita, sawa?
Yeah.
Mtoto akitimia, yaani mtu akibeba mimba anazaa baada ya miezi ngapi? Miezi 9, si ndio?
Saya.
Sasa Mariamu amepata mimba miezi 6, sawa?
Yeah.
Ina maana mwezi wa sita Mariamu ako na nini?
Mimba.
Ako na mimba, sawa? Kama atazaa Mariamu na ako na mimba ya miezi 6 na mwezi wa sita, tunaanza mwezi wa sita, si ndio?
Aha.
Wa saba, wa nane, wa tisa, sawa? Tunaangalia miezi 9, sawa? Kutoka mwezi wa sita, Mariamu ako na mimba mwezi wa sita, sawa? Na mtoto anazaliwa baada ya miezi mingapi?
Ni 9.
9. Tuanze na mwezi wa sita, Mariamu ameshika mimba, sawa? Mwezi wa sita, mwezi wa saba, wa nane, wa tisa, wa 10, sawa? Hiyo ni miezi 5. Wa 11, wa 12, sawa? Sawa?
Hiyo.
Haya, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo Mariamu anazaa mtoto mwezi wa ngapi?
Wa sita.
Wa 4, sawa? Ndio mimba imetimia, sawa? Kwa hiyo ina maana kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Yesu alizaliwa mwezi wa ngapi?
Unanionyesha katika mwezi wa 4.
Mwezi wa 4, si ni kweli? Kwa hivyo kama Wakristo kweli wangekuwa wanampenda Bwana Yesu, wangesherehekea kuzaliwa kwa Bwana Yesu mwezi wa ngapi?
Hiyo ni serikali iliwapea hiyo ripoti.
Serikali ya wapi?
Si ya Kenya hiyo, hata wacha hiyo.
Aya, asante sana. Ndugu, usiende kwanza, tulia.
Asante sana.
Bado kuna maneno nataka nikwambie. Sasa mimi naona wewe uko karibu sana unamfuata Bwana Yesu kabisa. Na umeniambia wewe dini yako ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Sasa nikuulize na si kwa ubaya. Huyu Bwana Yesu alikuwa ni Mkristo?
Si alikuwa Mkristo.
Alikuwa ni Mkristo, sawa? Kama alikuwa Mkristo, Yesu alikuwa anaenda kanisa gani? SDA?
Yesu hakuwa na kanisa. Na wanasema kanisa ni kanisa, sio lazima ufuate dini fulani.
Yesu hakuwa na kanisa. Sio lazima ufuate dini fulani.
Yes.
Sasa wewe na Biblia na mimi, nani mkweli?
Si Biblia ndio na
Biblia ndio kweli, si ndio? Sasa mimi nataka tuangalie katika kwa maandiko Huyu Yesu alikuwa anafuata dini gani? Sawa?
Yesu hakuwa na dini.
Yesu hakuwa na dini. Na ukiona mtu hana dini, huyo anakuwa nani? Mtu ambaye hana dini anakuwa nani? Mtu hana dini si anaitwa kafiri? Ndugu yangu Omera, huyo kama ako na swali akae hapa, asisumbue mgeni wangu. Au usiondoke ndugu yangu, mimi kwanza niko na wewe. Usimsumbue hapo. Ndugu yangu, mtu ambaye hana dini anaitwa kafiri, sawa?
Hebu niulize kitu kimoja haraka haraka.
Naam. Sawa.
Katika Muhammad na Yesu, kwa nini inakuwa upinzani?
Katika Muhammad na Yesu hakuna upinzani hata kidogo.
Yeah.
Maana kama ni upinzani ingekuwa Yesu ni Mkristo naye Muhammad ni Muislamu.
Lakini
Lakini leo cha ajabu nataka nikufundishe, Yesu hakuwa Mkristo.
Alikuwa
Na nataka nikufundishe katika maandiko.
Asante.
Sawa sawa. Hebu tuangalie katika kitabu cha Yohana mwalimu 14 mstari wake wa 6.
Kitabu ni cha Yohana.
Yohana 14:6.
14:6.
Inasemaje?
Iwachonia. Inasema.
Inasemaje?
Niliwaambia mwaka huu Kijaluo lazima tujue.
Lazima mlimbi timbi.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, na kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba ila kwa njia
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ya mimi. Mpe maiki. Ndugu yangu, tunaambiwa na kitabu cha Biblia, Yesu ndiye njia, ukweli na uzima, sawa?
Asante.
Na mtu hawezi kwenda kwa Baba ama huwezi pata uzima wa milele mpaka umfuate nani? Mpaka umfuate nani?
Hebu ni
Nirudie tena. Yesu anasema, nisikize mimi. Yesu anasema mimi ndimi njia, sawa? Ina maana kama Yesu yuko mbele, mimi na wewe tuko nyuma yake, sawa? Njia Yesu atakayoifuata ni njia ya sawa, ni njia iko sawa, si ndio?
Sawa.
Na Yesu anasema yeye ndiye njia, ukweli na uzima, sawa? Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apatie njia ya nani? Ya nani?
Ya Yesu.
Asante. Kwa hiyo ina maana kama Yesu alikuwa Mkristo, mimi na wewe tufuate mafundisho yake, tuwe nani?
Wa Kristo.
Na kama Yesu alikuwa ni Muislamu, mimi na wewe tufuate mafundisho ya Yesu, tuwe kina nani?
Uko
Waislamu. Si ni kweli?
Asante.
Sasa tunataka tuangalie ndugu yangu katika matendo ya Bwana Yesu, njia za Bwana Yesu ambazo zitatufikisha katika uzima wa milele, alikuwa anafuata njia gani? Sawa?
Si alikuwa Mkristo.
Alikuwa Mkristo. Kwa wewe ndio umesema alikuwa Mkristo, sawa? Na mimi nasema alikuwa Muislamu, lakini maandiko ndio yatakayoamua. Si ni kweli ndugu yangu?
Nipe hiyo kipengele.
Nikupatie kipengele. Kwanza kabla sijakupa kipengele, kuna kitu nataka tusaidiane. Leo ndugu yangu, ukiona mtu anaomba amepiga magoti namna hii, amepiga magoti namna gani? Amempe maiki, amepiga magoti alafu amefunga macho anaomba, huyo anakuwa wa dini gani?
Anakuanga amenyenyekea mbele ya Mungu.
Anakuwa dini gani? Anayepiga magoti amefunga macho anamuomba Mungu.
Kuna vitu mbili yenye tunapata, kuna imani ya Wakristo na Waislamu.
Very good. Kuna imani ya Wakristo na akina nani? Ya Waislamu. Katika imani ya Kikristo wao wakiabudu huwa wanapiga magoti. Kwa hivyo anayepiga magoti wakati wa kuomba Mungu huyo anakuwa dini gani?
Kuna kitu kenye kinaelekea hapo, imani, yani ile imani.
Ndugu yangu, hebu tuende pamoja. Ukiona mtu amepiga magoti, hebu nisikilize alafu sikiza vile nakwambia. Mtu akipiga magoti huyo anakuwa dini gani?
Amenyenyekea mbele ya Mungu.
Anakuwa dini gani? Mkristo ama Muislamu?
Dini iko mara.
Hebu nijibu swali langu vile nakuuliza.
Ukiwa Muislamu, wewe ni Muislamu.
Anayepiga magoti hivi anakuwa ni Mkristo ama Muislamu?
Wewe umenyenyekea mbele ya Mungu.
Ndio nakuuliza, unanyenyekea mbele wa Mungu ukiwa umepiga magoti hivi utakuwa dini gani? Si ni Wakristo wakiomba Mungu wanapiga magoti?
Sema tu kweli.
Usiogope.
Mbona unataka kuondoka bana?
Haya, ameondoka. Hebu nione Waislamu wangapi?
Waislamu we.
Omera.
Haya.
Wewe mwenye tai habari gani? Hebu nisalimie ndugu yangu.
Msalimie tusiogope. Wewe ni mtu wa heshima, hata unakaa mtu wa Mungu kabisa. Hiyo mic na ndugu unaitwa nani?
Mimi naitwa Evan.
Evans. Evans, wewe ni Muislamu? Wewe sio Muislamu. Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo na unampenda Yesu.
Nampenda.
Hebu nenda msalimie ndugu yangu pale. Msalimie yule rafiki yangu pale na maiki.
Haya, Joe Evans.
Evans. Alafu cameraman sijui ungeweka kamera pande hii ndio tuonane na msomaji.
Kidogo.
Unajua mimi na msomaji tusipoonana hatusikii raha. Au sio msomaji?
Bana, refari kipenga tena.
Bana.
Refari lazima kuwe na firimbi. Na Mambo vipi Eva?
Sawa, mkaribishe. Patie Eva, mwache Eva akae hapo chini.
Karibu.
Naona kuna ndugu yetu amekaa hapo, sijui ako na swali.
Huyu.
Hebu mpe mic.
Haya, anayo.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Lawrence Odhiambo.
Lawrence Odhiambo. Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mimi ni Mkristo.
Sasa kuna kitu ambacho tulikuwa tunazungumza na mwenzangu. Ama uko na swali?
Nataka kwanza ufundishe chenye ulikuwa unazungumza na ndugu yangu.
Aya, sawa sawa. Mimi nilikuwa namuuliza ustadhi. Nilikuwa namuuliza ukiona mtu anapiga magoti namna hii, amefunga macho, anaomba, huyo anakuwa dini gani?
Mkristo.
Asante sana. Na mfano ukiona mtu ameweka magoti yake chini, alafu anaweka paji la uso chini namna hii, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Asante sana. Na ndio tulikuwa tunamwangalia Bwana Yesu. Je, huyu Yesu alikuwa ni Mkristo ama alikuwa ni wa dini gani? Kwa sababu mimi Muislamu nasema namfuata Bwana Yesu kwa sababu alikuwa katika Uislamu. Mkristo naye anadai hapana, Yesu hakuwa Muislamu, alikuwa ni nani?
Mkristo.
Lakini maandiko si yameongozwa na Roho wa Mungu.
Naam.
Maandiko yanaweza kutudanganya.
La.
Hebu tuone katika mafundisho ya Bwana Yesu. Mwalimu, kwanza nisomee kitabu cha Mathayo 11:29.
Kitabu ni cha Mathayo.
Mwalimu usikae mbali.
Haya, 11:29.
11:29.
Inasema, Jitieni nira yangu.
Inasemaje? Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
Mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpatie mzee maiki. Ndugu yangu, tunaambiwa na kitabu cha Biblia, Yesu anasema sawa, nimeelewa.
Naam.
Sina nuru. Kwa hivyo kitabu cha Biblia kinasema jitieni, Yesu anasema jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Sawa? Kwa hiyo ina maana mimi na wewe ili tuwe tunamfuata Bwana Yesu mpaka tujitie nira ya nani?
Mungu.
Ya Yesu. Sawa? Kama Yesu alikuwa anaingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
Msikitini.
Kama alikuwa anaingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
Kanisani.
Hebu tuangalie kwanza kwa ibada. Sawa? Maana msikitini watu wanafanya ibada, si ndio?
Yeah.
Na kanisani pia wanafanya Hebu tuangalie kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Yesu ibada zake alikuwa anazifanya vipi?
ibada.
Na tumekubaliana ukiona mtu amepiga magoti namna hii, huyu anakuwa ni Mkristo. Ukiona mtu anasujudu namna hii, huyu anakuwa Muislamu, si ni kweli?
Kweli.
Haya mwalimu, kitabu cha Mathayo 26:36.
Haya.
Yesu mweusi, njoo hapa.
Haya, 26.
Huyu anaitwa Yesu mweusi. Yesu mweusi huyu.
The Blackberry.
The Blackberry. Tuendelee.
Inasema 26 niambie au moja kwa moja kule.
Kule 26:36.
Haya, inasema kisha Yesu
Yesu ndio huyu hapa.
akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Endelea 39 moja kwa moja.
Inasema akaendelea mbele kidogo.
Yesu akaendelea mbele kidogo. Yesu nenda mbele kidogo.
Akaendelea mbele kidogo. Akaanguka kipolepole.
Yesu akaanguka kifulifuli.
Akaomba.
Akaomba akisema, Baba yangu,
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
walakini si kama nitakavyo mimi,
walakini si kama nitakavyo mimi,
bali kama utakavyo wewe.
Mpe maiki ndugu yangu. Kumbe Yesu wakati wa kuabudu Mungu, nasikia raha Wakati wa kuabudu Mungu ameweka uso wake wapi?
Chini.
Kama kina nani?
Kama kina Waislamu.
Kwa hivyo ina maana Yesu ibada zake ni kama za kina nani?
Waislamu.
Ina maana tumepata jambo la kwanza, Yesu ni nani?
Yesu ni Muislamu.
Very good, asante sana. Nikuoneshe jambo la pili, sawa?
Yeah.
Ukimwona mtu anaingia msikitini, huyo anakuwa dini gani?
Dini wa Uislamu.
Na akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Kristo.
Hebu tuone Bwana Yesu alikuwa anaingia wapi? Mwalimu, kitabu cha Luka 4:16.
Kitabu ni cha Luka, Luka Mtakatifu 4:16.
4:16 inasemaje?
Tena ninasoma kama ilivyoandikwa.
Hata usiongeze wala usipunguze.
Inasema Yesu akaenda Nazareti,
Inasemaje? Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake. Mpatie ndugu Mike. Ndugu, tunaambiwa siku ya Sabato, ama unajua nini maana ya desturi?
Labda unieleze kwanza kabla hujasonga mbele kidogo. Nataka unitolee penye maandiko imeandika kwamba Yesu hakuingia katika kanisa, akaingia katika msikiti.
Msikiti. Ndio hapo tunaenda ndugu yangu. Very hata hiyo point ndio tunaingia. Tunaambiwa desturi ya Bwana Yesu siku ya Sabato alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Ngoja kwanza. Kabla hujasonga, nitakupata mimi wewe nipate.
Tunaingia kwenye andiko. Naam.
Hebu nitolee penye maandiko siku ya Sabato.
Siku ya Sabato.
Penye maandiko siku ya Sabato katika Biblia. Si hata katika Quran, katika Biblia.
Hiyo tunasoma ni Biblia. Tunaambiwa siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi, sawa?
Naam.
Na ilikuwa ni desturi yake, na desturi ni tabia, sawa?
Naam. Naam. Naam.
Je, unajua nini maana ya sinagogi?
Sinagogi ni pali takatifu.
Sinagogi kwa mujibu wako unasema sinagogi ni pahali patakatifu.
Takatifu.
Asante. Mimi na mimi nilikuwa nikijua sinagogi ni ile treni mpya imeletwa, sawa?
Kwa upande wako sawa.
Upande wangu sawa.
Naam, naam.
Wewe ni nyumba takatifu, mimi upande wangu nasema pahali patakatifu.
Pali nyumba, si nyumba, pali takatifu.
Pahali patakatifu. Mimi na mimi kwa maoni yangu nasema ni treni, sawa?
Sawa.
Lakini pale tuko na Biblia.
Naam.
Tuangalie, je, Biblia inatuambia nini maana ya sinagogi? Na ndugu yangu nadhani tutakubaliana pamoja.
Naam.
Waliandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu wa Mungu.
Roho Mtakatifu wa Mungu, sawa?
Naam.
Roho Mtakatifu wa Mungu anaweza danganya?
La.
Hawezi danganya, si ndio?
Hawezi.
Kwa hivyo chochote atasema katika Biblia ni mambo ya na ni mambo ya ukweli, si ndio?
Mambo ya Mungu. Naam.
Mwalimu, muoneshe nini maana ya sinagogi
Haya, maelezo ya maneno magumu katika Biblia.
katika kitabu cha Biblia. Neno sinagogi
Neno sinagogi.
inasema ni nini?
Sinagogi katika ukurasa wa
Maana yake 129, si ndio?
haya 1129 inasema neno sinagogi hili hapa.
1000. Inasemaje? Neno sinagogi, sinagogi.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Haya, mpatie ndugu Mike. Mimi ndio nimetoa andiko.
Kidogo kidogo. Ametoa hiyo andiko umetoa kwa nini, chapter gani?
Nimetoa katika maelezo ya maneno magumu katika Biblia.
Hapana, nitolee kwa andiko.
Hebu nikuulize ndugu yangu.
Nitolee tu kwa andiko. Ukitolee kwa andiko tusaidiane.
Katika andiko tumeona ni nini?
Nini hiyo?
Katika andiko tumeambiwa Yesu aliingia katika nini?
Katika sinagogi.
Sinagogi, sawa?
Yeah.
Sinagogi ni Kihindi ama ni Kiswahili ama ni Kiyahudi?
Ni sinagogi.
Ni Kiswahili, sawa?
Hapana.
Ni kilugha gani? Ni lugha ambayo mimi na wewe hatuwezi elewa, sawa?
Naam.
Mpaka mtu ameongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu wa Mungu, si ndio?
Yeah.
Atutafsirie nini maana ya?
Maana ya sinagogi.
Na waliotafsiri kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu ya Mungu.
Wakatuambia sinagogi maana yake ni nini?
Maana yake ndio hiyo. Lakini sikataa, tuko pamoja mwalimu.
Tulia. Tulia, ngoja kwanza. Tulia kwanza, kuna kitu nataka tukubaliane. Kwa hiyo sinagogi ni nini?
Hapana.
Ati hapana, kweli ni mimi ama ni Biblia imesema?
Si msikiti. No, msomaji, he want to challenge me.
Wewe mwalimu.
He want to challenge my mind.
Naam.
But mimi sitakataa. But nitolee kwenye andiko kurasa chapter, I will accept.
Ndio nimekwambia hivi, sawa? Nisikize kwanza. Sinagogi ni Kiyahudi. Sinagogi ni Kiyahudi, sawa? Kizungu ni mosque. Kiswahili ni msikiti, sawa? Kikuyu ni mozigiti, sawa?
Na Kijaluo
Kijaluo labda uniambie.
Msikiti.
Ni msikiti, sawa?
Haya.
Kwa hivyo Kiyahudi ni sinagogi, Kiswahili ni nini?
Umesoma Kiyahudi?
Nimesoma katika Biblia.
Umesoma hiyo lugha Kiyahudi?
Nimesoma katika lugha katika Biblia, Yesu aliingia katika sinagogi, na tumekubaliana na wewe waliotafsiri Biblia wameongozwa na Roho wa Mungu na hawezi kutudanganya. Kwa hivyo wakatuandikia katika maelezo ya Biblia maneno magumu, wakatuambia sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi. Sasa mimi na wewe nani tukatae? Na ni Biblia imesema. Tumeelewana ndugu yangu?
Nakupata.
Na tumekubaliana ukiona mtu anaingia msikitini anakuwa dini gani? Unacheka. Anakuwa dini gani?
Wacha tuache Muislamu.
Tuseme ni Muislamu.
Tuseme Muislamu.
Ni kweli ama ni urongo? Sio tuseme tu.
Hata sisi pia tuko na pale patakatifu penye tunaita sinagogi.
Wapi hapo?
Kanisani.
Sinagogi ni kanisani, kuna sinagogi kweli?
Iko.
Sinagogi tumeambiwa ni msikiti. Unataka kutuambia kanisani kuna msikiti? Mzee bwana unatudanganya ya jua hivi.
Kutafsiri.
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 Haya, uko na swali ungependa kuuliza pengine?
Mimi? Na swali niko na have two questions.
Aha.
Unisaidie, pengine nikosa kutujua. Na ukinisaidia nitakuwa niko sawa.
Naam.
Swali yangu ya kwanza.
Naam.
Kati ya Waislamu na jini.
Naam. Kati ya Waislamu na majini.
Majini.
Naam.
Muko aje ama muko namna gani?
Tuko namna gani?
Uhusiano kati yenu na jini iko aje?
Haya, hebu nipatie hiyo ni swali kama kuniuliza. Ninyi Waislamu, ninyi wa Kristo, ndakuwekea swali hilo maana hebu mpe maiki. Majini ni viumbe wa nani?
Majini? Shetani.
Sawa, hata kama ni shetani.
Wote walitoka mbinguni.
Nani ameumba?
Mungu.
Mungu ndiye ameumba mwanadamu na akaumba nini?
Kulingana na upande wangu ni Mungu.
Mungu ameumba majini na watu, si ni kweli?
Binadamu si
Yaani kwa ufupi ameumba kila kitu, si ni kweli?
Naam.
Kwa hivyo wewe na jini umeumbwa na nani?
Na Mungu.
Sasa katika Uislamu si tunajua jini ni kiumbe cha Mungu.
Naam.
Na wewe tunajua wewe si ni Mkristo.
Na mbona
Na vile sisi na Waislamu pia tunajua Mkristo pia ni kiumbe cha Mungu.
Naam.
Hivyo ndio tunajua.
Yeah.
Yeah. Umenielewa?
Swali yangu ya kwanza, jini ni shaitani ama jini ni binadamu?
Aya, Ustadh Hamza. Hamza kuja. Ati jini ni?
Jini ni shaitani ama jini ni binadamu ama jini ni kiumbe ya binadamu?
Aya, Ustadh Hamza.
Na kama hajajibu, mlikubali mmeishi na jini ama mjaishi na jini?
Wacha mwalimu akwambie.
Asante.
Wewe ushaiona jini?
Nataka jibu.
Wewe unabeba pikipiki, unabeba na pikipiki, si ndio?
Sijawahi beba jini.
Haujawahi beba jini?
Naam.
Na Muislamu?
No, kuna wengine wana
Anakuuliza, tushaibeba Muislamu?
Sijawahi beba Muislamu.
Hujaibeba Muislamu?
Sijawahi beba Muislamu.
Wewe una ubaguzi.
Si ubaguzi. Sijawahi beba Muislamu.
Ubaguzi wewe. Wewe ufanye boda na usibebe Muislamu.
Hata
Na sisi ndio wale customer wazuri.
Wewe umejua ninafanya boda.
Haya.
Sifanyi boda.
Haya, brother unaitwa nani bro?
Nimekwambia Dan na Lawrence.
Haujaniambia, umemwambia huyu.
Lawrence ulikuweko.
Sikuwepo.
Okay, sawa, naitwa Lawrence.
Asante. Unaona kwa ushindani, mimi pia mshindani hivyo.
Tunafundishana.
Wewe umekuja kwa ushindani.
Hapana.
Umeuliza swali gani brother?
Nimeuliza kati ya Waislamu na jini mko aje ama mko na maana uhusiano gani mko nao kati yenu na majini?
Haya. Uislamu ni dini. Jini ni viumbe. Umeelewa eh? Uislamu ni dini. Jini ni kiumbe. Tumeelewana hapo?
Nakupata.
Sasa hatuna uhusiano. Labda wewe ndio ukitaka kutuletea uhusiano, lakini dini, sikiza, subiri kwanza.
Anakuambia akienda. Anakuambia akienda.
Nani?
Mwalimu.
Bwana, hujakuja kutufunza pia kufanya kazi bwana. Huu vipi sasa? Hata kufanya kazi yetu hata kutufundisha huyu.
Nisaidie bana, pole.
Lawrence.
Pole basi, pole, nisaidie.
Lawrence. Uislamu ni dini.
Naam.
Kana vile Ukristo na kadha na kadha. Majini ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kama vile mimi na wewe, mimi ni mwanadamu na kuna jini, wale ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana hapo?
Pata.
Tumeelewana?
Nakupata.
Sasa hii ya kunasibisha Waislamu na majini mbona sikuelewi?
Hamna uhusiano kati ya Waislamu na jini.
Wewe ndio unajua, wewe si wewe ndio umeuliza, wewe ndio unajua, tueleze vipi tuna uhusiano nao?
Yeah. Kama mna sawa. Kama mna sawa.
Haya basi sawa.
Swali la pili. Muhammad
Naam.
alikuwa mtumwa wa Mungu, na kama alikuwa mtumwa wa Mungu,
Alikuwa mtume si mtumwa.
alikuwa mtume wa Mungu, na kama alikuwa mtume wa Mungu, ni nini na nini alifanya kizuri na nini na nini alifanya baya katika dunia?
Hiyo sijui. Kile ninachojua ni kwamba alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na ubaya na uzuri wake alikuwa ni mwanadamu vile vile. Na mwanadamu kawaida yake anakosea. Sio kwamba yeye mwanadamu anakosea. Ana uzuri wake kama mwanadamu na vile vile ana ubaya wake. Ila sasa ya Muhammad mimi sijui kama alikosea, sijaona. Lakini ninachojua ni kwamba aliteremshiwa Qur'an na alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Swali lingine
Swali la mwisho mwalimu.
la mwisho ile najua.
Mkisema
Leo mic imekuwa mzito ama betri imeisha?
Subhana wa ta'ala,
Subhana. Subhana.
Subhana wa ta'ala, maana yake nini?
Wewe unafaa utawadhe ndio utaje. Subhanahu wa ta'ala, yani yeye Mwenyezi Mungu ambaye hana mwingine, hapana mwingine. Subhanahu wa ta'ala. Khalas.
Asante.
Na vile vile nasema utakatifu ni wake basi, khalas.
Last question.
Ama unataka nieleze zaidi?
Kama utanisaidia nisaidie kwa andiko.
Qur'ani 10:10.
Fungulie Biblia.
Sasa auna huyu jamaa. Unamuona huyu? Huyu kweli amekuja sio amekuja kwa ushindani huyu. Amekuja kuuliza uswali au kuja kushindana huyu? Brother Lawrence, subiri.
Mwalimu,
Tumekuja kufundisha Uislamu.
Nakupata.
Na hatujakuja kushindana kati ya dini na dini.
Nakupata.
Kama umekuja kushindana katika dini na dini, sisi hatuna hilo. Tumekuja umeuliza swali kuhusu Subhanahu wa Ta'ala, utapataje ndani ya Biblia Subhanahu wa Ta'ala?
Umeniambia maana yake kwa
Ndio sasa nataka nikueleze zaidi kwa Qur'ani nasemaje. 10:10 Qur'ani.
Aya, inasema Bismillahirrahmanirrahim, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Naam. Asante.
Inasema ibada yao humo itakuwa kusema
Ibada yao humo, yani ndani ya misikiti.
Subhanakallahumma, utakatifu ni wako Mwenyezi Mungu.
Ndio. Nani? Haya, mpe. Ulikuwa unasemaje?
Nimekupata hapo.
Ushaelewa eh?
Nimesha.